Nimeshinda kwa nguvu zako Baba, moto ulioniunguza leo umepoa, na vidonda kutoka funza, napo ndipo nyumbani wakanifukuza, shida zangu wakanitupia, baba mama akanikimbia. Inaniuma.
Na mtazamaji wa Geita TV ndani ya jiji la Dar es Salaam, karibu tena katika mazungumzo haya maalum kabisa, na leo niko na msanii wa filamu lakini pia ni msanii wa muziki, anaitwa Martine Tiho. Martine Tiho ni kijana ambaye ni mlemavu wa mguu, lakini ni mtu ambaye hakati tamaa na maisha. Ni msanii wa filamu ambaye amekuwa akipambana na sanaa kwa muda mrefu sana bila kujali ulemavu alionao, na sasa hivi ameshatoa filamu yake nyingine, atazama kama ni filamu ya ngapi, inaitwa Chiba Kismati. Naam, na ndio maana nimemtafuta tuweze kupata naye mazungumzo ya ana kwa ana, tuweze kupata angalau story mbili tatu kutoka kwake, namna ambavyo anafanya kazi zake akiwa na hali hiyo ya ulemavu. Naitwa Breton Masalu na nyuma ya kamera amesimama Haruna Mashaka. Martine, vipi?
Asafi, mambo vipi?
Kama kabisa ndugu yangu.
Fresh, sio wewe.
Watazamaji wanataka kujua Martine Tiho ni msanii wa muda gani, kama vile umeambia kwamba una ulemavu wa mguu lakini umekuwa ukipambana na maisha hasa kwa upande wa sanaa ya maigizo lakini pia na kwa upande wa muziki. Labda tujue safari yako ya sanaa kwa kifupi sana jinsi ilivyoanza na sasa hivi hii ni kazi yako ya ngapi ambayo umeweza kuizindua hivi karibuni?
Mimi ni msanii wa filamu lakini pia ni mwandaaji. Lakini pia nilikuwa ni msanii wa Bongo Flava. Sasa hivi nimestop kutokana na afya yangu na matatizo ya siku. Lakini sana hii ni filamu yangu ya tatu katika filamu yangu ambayo ya kwanza inaitwa Mapenzi Kizungumkuti, Pozo la Moyo na Chiba Kismati. Lakini Chiba Kismati imekuwa ni nguzo sababu imekuwa watu wamepokea kwa wingi, kama unavyoona hata t-shirt yangu Chiba Kismati watu wamezikubali, wamezipokea kwa wingi. Kwa hiyo lakini changamoto tunapata kwamba serikali bado haithamini vipaji vya watu wenye ulemavu, lakini pia hata bodi za filamu ukiangalia kusota bado haithamini watu wenye ulemavu kwa maana yenyewe pia. Lakini kama tungethaminiwa na tungepewa, tungeshikwa mkono, nadhani saizi Martine Tiho ungemuona bana gari yake, ana nyumba yake, maisha yake. Lakini mimi nilikuwa nimeshikwa mkono na watu kama vile mama yangu hapa, ni watu ambao wanaguswa na mimi, wanakuwa na upendo wa dhati, wanaamua kunishika mkono. Lakini tunaenda hivyo kwa hali walionayo japo ni kidogo. Lakini kama tungeshikwa mkono na serikali ikathamini vipaji vya watu wenye ulemavu. Martine Tiho ni msanii ambaye anafanya vipindi cha watu wenye ulemavu. Martine Tiho ni msanii ambaye anafanya filamu pia anaandaa filamu. Lakini Martine Tiho pia kuambia katika kuimba, kucheza singeli pia ni mmojawapo. Yep.
Kwa hiyo kazi ya sanaa ndio kazi ambayo unaitegemea kwa maana ya kuishi licha ya kwamba uko na tatizo la ulemavu. Lakini wengi wanapokuwa na shida ya kiulemavu hivyo huwa wanachukua kama vile ndio mwisho wa maisha yao. Wewe ni kitu gani ambacho labda kitakupatia nguvu ya kuendelea kusonga mbele na wakati katika hali hii?
Unajua duniani kwamba unaposema unapokata tamaa basi utashindwa kufanya vitu vyote. Mimi nilipopata matatizo kweli nililia, nikasema sitakuwa mgeni wa nani, nitafanya kazi gani? Pale unapoomba msaada, unapotaka kufanya kitu, kwa mfano mimi nataka kufanya biashara, ukiomba katika biashara kweli kama sisi tupo biashara, watu watakushika mkono, watakuunga mkono. Usisikize maneno ya watu. Lakini nilipozidi kumwomba Mungu na Mungu akanisikiliza kile ninachotaka, nikaamua kujaribu kufanya movie, lakini sikuangalia nani ananiangalia. Mtu amekubali, amekataa. Chochote kwanza wewe mwenyewe jikubali, jiamini kwamba unaweza. Leo Martine Tiho leo sikufikiria maana kwamba mimi mwandaaji wa filamu. Kile leo mimi ni mwandaaji wa filamu na ili nipunguze maisha tegemezi, sababu ukiangalia kwamba watu wenye ulemavu sisi tunaonekana sana wengi omba omba. Mimi sasa sitaki kuonekana omba omba. Kama ukiangalia vile Duma rafiki yangu ambaye anisupport sana, ukimwangalia Grace Mapunda nadhani namfahamu, Brighton Masawe alikuwa anilipa kodi za nyumba, lakini ukiangalia tu kina Musa Banzi, nimekuwa rafiki sababu unajua ninafanya nini. Lakini tukiangalia wakina Jokate Mwegelo mpaka leo ni mdada wangu ambaye ananisupport, ananipa big up sana na pia ananipenda mimi pia nampenda, na nishaweka nadhiri hata nikizaliwa nikizaa mtoto wa kike leo mwanangu ataweza kuitwa Jokate. Kwa hiyo takiwa sisi kwamba watu wenye ulemavu tunapewa ile nafasi ya upendeleo, baba kazi ya kwanza, kazi ya pili unasajiliwa kama vile msamaha. Baada ya kazi ya tatu au ya nne Mungu unaweza kuanza kulipa kodi, hatujakataa. Lakini sasa serikali nakuta bado kama naona kazi yangu mpaka sasa naona ninaambiwa nasumbuliwa vibali. Wadau tu wa ambao kama vile wasambazaji wanatutenga kutokana na ulemavu tulionao. Mtu mwenyewe mlemavu huyu. Au tukachukua kazi yao, tukachelewesha mambo mengi unakuta chungu nzima. Kwa hiyo najikuta kwa sababu tunaomba tu dua Mwenyezi Mungu atusaidie, mradi tutimize malengo tunayotaka nini. Nachoomba Mwenyezi Mungu na mshukuru Mungu pia, ipo siku moja atanielewa Martine ni nani. Japo saizi bado hajanielewa, lakini naamini ipo siku, one day one time.
Mama, naona umeongozana na Martine hapa, watu tunataka kujua ni nani na ulikutanaje na Martine na nini ambacho kikikugusa kuweza kumuunga mkono Martine. Kwanza tuanze, unani jina lako na ulikutana vipi na Martine?
Martine tumejuana naye kutokana na shangazi yake.
Tulikuwa tunaishi na shangazi yake. Tumekaa naye muda mrefu na tumeona juhudi zake na jinsi anavyopenda. Kwa hiyo tumeona bora tufanyaje na sisi tumsapoti kama mtoto wetu, kwa sababu tunamfahamu vizuri na matatizo yake tu tunajua. Kwa hiyo Martine ni kijana wetu, ni mtiifu, msikilivu, anajua ni jinsi gani ya kuishi na watu. Kwa hiyo si mjeuri, na ndio maana tumeamua tumsapoti. Siko peke yangu, niko mimi, kuna Shaniswago ambaye ni mama yake pia mlezi. Tuna viongozi wetu wa chama nao wa juu katika kata hii. Kuna katibu Juma Shabani Kishanshu, kuna katibu mwenezi Hilda Kambanga na kuna maadili Nafiki Nyogoli. Hao wote tuko nao pamoja katika timu yetu ambayo tunamsapoti. Hata ijuzi katika hii filamu ambayo ya uzinduzi wake Chiba Kismati pamoja na t-shirt tulikuwa nayo wote bega kwa bega. Na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tujue anafikia wapi. Kama anaumwa tunajua na kumuhimiza, bwana hapa, kwa sababu ya kutokana na tatizo lako unatakiwa ule kwa wakati, umeze dawa, na anapojisikia tu vibaya tuna lazima tumwambie kwamba hapa tiba muhimu, usipuuzie. Na kweli anafuata. Na anapokuwa na jambo lolote anatufuata sisi mama zake, maana tuko wawili.
Wito kwa watu wengine wenye uwezo wa kuweza kumsupport, pengine labda katika jamii kuna watu wengine ambao wana uwezo wa kusaidia, lakini walikuwa hawajui kuhusu uwepo wa Martine, labda unaweza kuwa na neno la kueleza.
Katika hilo mojawapo ndo hao viongozi ambao tumewashirikisha. Yeye baada ya kutuambia sisi, na sisi tukaona kwa uwezo wa sisi pekee yetu kulibeba hili jambo ni gumu. Kwa na sisi tukawashirikisha baadhi ya viongozi wetu, na wao pia. Hivi tuko katika mikakati ya kutafuta tena watu ambao tutaweza tukamsaidia Martine.
Tanzania kwa kifupi sana, wakati tunamalizia mwishoni, ulizaliwa ukiwa mlemavu hivi hivi ulivyo ama ulizaliwa ukiwa na miguu miwili yote, na nini kitokea hapo kwa katika hali kwa kifupi sana?
Nimezaliwa mzima lakini nikiwa na matatizo ya sickle cell. Kwa hiyo nimeanza mwaka mmoja mpaka miaka 19 mpaka 20 nilikuwa na miguu yangu yote. Lakini nilipokuwa nimemaliza darasa la 7 mwaka 2002 nilianza kufanya biashara za machinga, kuuza nguo. Wakati ninauza nguo na nikawa natumikia kanisani. Wakati ninapotumikia asubuhi asubuhi nikachomwa na kamti. Kamti katika kidonda, kile kidonda kimenitesa sana.
Hadi hapo ni mwisho wa mahojiano maalum. Naitwa Breton Masalu na mwenzangu na Haruna Mashaka ya kama mahojiano maalum na msanii wa filamu za Kibongo Martine Tiho. Pengine labda unataka kuaga Tanzania kwa lolote pengine? Yes.
Ya Mtanzania yoyote, mwanajamii yoyote ambaye ameguswa mimi pia ukitaka kwa mfano labda una party yako, una sherehe yako, unaweza kunitafuta Martine Tiho kupitia namba yangu ya simu 0714 27 20 26 au 0757 31 93 02.